Naam, ndugu zangu, assalamu alaikum. Tuendelea na hizi darasa za kwetu na tunaangalia mlango wa vipaji au mlango wa kipaji, ndugu zangu. Ndugu zangu, kila mtu ana kipaji cha kiroho. Yaani kila mtu ana kipaji cha kiroho, na kipaji cha kiroho utakijuaje? Ni pale ambapo au ni kile kitu ambacho utakifanya au unapokifanya hutumii nguvu nyingi, pawa nyingi. Pengine jambo hilo lahitaji haswa upite darasani, lakini wewe ukupita darasani, lakini walifanya kwa ustadi, huenda kupita hata wale ambao wamepita darasani. Inawezekana labda kwenye udereva umejifunzia tu mtaani, lakini namna ambavyo unaujua udereva ukiwa barabarani au kutumia chombo hicho kama ni ndege, gari, pikipiki, wajua kuchezea vizuri mpaka hata wale waliosoma wanakupigia saluti na wananyoosha mikono juu. Hicho ndicho kipaji. Sasa vipaji ndio msingi mkuu wa maisha yetu. Ukweli wa kiroho tunapaswa kujua. Binadamu kila mmoja amezaliwa na kusudi ama kalama. Lazima tufahamu kwamba kipaji ni zawadi. Kipaji ni zawadi, ni zawadi takatifu, ama tunaweza kusema kipaji ni sehemu ya nuru ya kipekee ya nafsi yako. Watoto wadogo hutoa ishaarati hizo za ndani, wengine wanachora bila kufundishwa, wengine wanaimba, kuna wengine wanavunja vitu ili waelewe ndani kuna nini. Hichi ni kipaji akhi. Lakini pia kuuliza maswali yasiyoisha kuhusu dunia na vitu vingine. Tabia hizi si tabia za kawaida. Hizi ni ishaarati kuashiria kipawa cha kipekee cha huyo mtu husika, aidha mtoto ama mkubwa. Ni ujumbe kwamba nimekuja duniani kwa ajili ya hili ambalo nataka kulichunguza au ambalo mnaona niko nashughulika nalo. Shule ilipaswa kukuza mwanga, lakini shule imekuwa chanzo cha kuzima taa zilizomo ndani ya watoto. Kwa mtazamo wa ndani, kila mtoto huzaliwa akiwa ana nuru ndani yake. Hata kikubwa wewe kama mzazi, yahe mimi niseme tu yahe, hivi kwa mfano wazazi wetu sie twakuwa wangekuwa wameona kipaji chetu, hata tungekuwa tumeandika vitabu vingapi mpaka sasa, hata wakatuendeleza kwenye kile ambacho sisi tuna, au jiulize wewe mwanao hapo wajua kipawa chake. Sasa twasema mwanga wa kipekee kutoka kwa Muumba. Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Asema mwanga wa kipekee kutoka kwa Muumba. Shule na jamii zilipewa jukumu la kusaidia kuikuza nuru hiyo ambayo anapewa mtu kutoka kwa Mungu wake, kuielewa, kuieleza na kuielekeza kwenye njia bora ya utekelezaji katika maisha. Lakini kilichotokea ni tofauti kabisa. Badala ya kusema hebu tuone mtoto huyu anapenda nini, anajisikia uhuru akiwa katika engo ipi, walisema kila mtu akae darasani asikilize bila kuuliza, yaani ajifunze sawa na wengine. Yaani kila mtu akae darasani asikilize bila kuuliza, ajifunze sawa na mwingine. Hapo ndipo vipaji vilianza kunyamazishwa na mpaka leo vimenyamazishwa. Kama hujui kipawa chako, ni ngumu kutimiza kusudi lako la kiroho duniani. Utashindwa kusikia sauti ya ndani yako, na unavyozidi kulazimishwa kuwa kama wengine ndivyo unavyozidi kujitenga na nafsi yako halisi. Ndivyo wewe jiulize, unapokuwa mfano hata hawa nini hawa mashoga, unapokuwa unajitahidi kuwa jinsia nyingine, ndipo unapoacha jinsia yako tofauti zile. Mfano wewe mwanaume unajaribu kujifanya mwanamke, unapoendelea kujilazimisha ndipo unapoacha zile tabia za mwanaume, ugumu, ukakamavu, kuzungumza na vile kutamani, na mwisho wa siku wewe unakuwa ni wewe umetoka mazima kabisa. Sasa kwa lugha nyepesi, mfumo wa elimu umewafanya watu wasahau wao ni kina nani, hususan huku kwetu huku Afrika. Ndani yao kuna zawadi gani ya kipekee? Mfumo wa elimu umepelekea matokeo haya Tunayoyaona sasa. Watu wanafanya kazi ambazo hawazipendi. Watu wengi hawajui kwa nini wako hai, yaani wapo tu, ikiwemo wewe. Vipaji vyao vimefungwa kama mbegu zilizokosa ardhi sahihi ya kupandwa. Ndoto zao halisi zimezikwa ndani na wanaishi maisha ya kukalili, si kuumba. Yaani ya kukalili yale kwamba hivi, yani hivi na kwa pugu hivi. Asema mitihani ilipaswa kuwa njia ya kupima uelewa, lakini si kugeuzwa kuwa silaha ya kuwatisha watu na kuwasukuma nje ya njia zao za kiroho. Mimi unajua mtu anasema kwamba eti kwa sababu yani unajua Allah, ni vitu ambavyo sijajua, labda watu kama unafikiria kama mimi, lakini mimi so nasema eti wewe ukifeli mtihani mimi nishaambiwa kwamba tena na mzazi kabisa amenipigia simu na matusi kanitukana, nasema ukifeli huo mtihani hapo nyumbani uondoke, utakuwa umefeli maisha. Hivi fikra hizi tumezoea, yani nifeli kile kikaratasi kile nimefeli hivyo nifeli maisha ya hivi hizi sisi wallahi mimi wacha nikae kimya, wacha niendelee na darasa langu, mimi sitaki hata kuzungumza ya. Asema Allahu akbar. Tulianza kuogopa kushindwa darasani kuliko kushindwa ndani ya roho zetu. Mtoto aliyeshindwa somo la hisabati, mathematics, akaambiwa hana akili, kumbe alikuwa na akili kubwa ya sanaa au tiba ya watu. Pengine ana tiba ya kujua watu na ulimwengu. Mwingine alifeli kwa sababu alikuwa na maono tofauti. Yeye pia inawezekana mimi na maono tofauti na hilo jibu, lakini shule ilimfundisha kuwa yeye ni wa kawaida tu. Hasa unajua asema kwamba subhanallah, mfumo umetujaza hofu ya kushindwa badala ya kuwapa nguvu ya kuamini kile kilichopo ndani yao. So utasema sasa tunapaswa kufufua vipaji vyetu kiakili na kiroho. Uamsho wa kweli unakuja pale mtu anapojua kuwa mimi si kile nilichoambiwa, mimi si kile. Leo sema Alhabibi, we mwanamke, mimi nishughulisha yake, we mchawi, we jini, we mpumbavu. Itanishughulishaje? Mimi si mpumbavu mpaka nishughulishe, kwa sababu mimi sijui na kile ninachoambiwa. Lakini nasema nikiwa mdogo mimi ni kipawa cha kipekee kutoka kwa Muumba, na ndani yangu kuna zawadi ambazo dunia nzima inawezekana hazipo. Yaani ndani yangu unaweza kuwa na kitu inawezekana popote ukitafute ukipate. Kwa hiyo asema tunaalikwa kujitazama upya na kuuliza ni nini nilichopenda sana kabla sijapotezwa na mfumo. Jiulize, kipi ulikipenda kabla mfumo haujakupoteza? Kipi? Unajua pana watu wanajikuta wao wapo kwenye nidhamu sana za kimaisha, kumbe walao wamepotea sana. Sema wana nidhamu za juu kufuata mambo ya watu, lakini asema ni wapi nilijisikia hai kabisa bila hofu? Jiulize, niliweza nini bila hata kufundishwa? Hem, jiulize nini uliweza bila hata kufundishwa? Uliweza kitu gani? Hata kile ambacho uliweza bila hata kufundishwa ndo chako. Haya mengine tuwapandikizwa na yanatutia hofu. Yaani hayana maana wallahi, hayana hata maana. Huo ndio mwanga wako wa asri. Jiulize kabla ya definition, what is nini, labda tuseme what is nini, tutumie juu somo gani, labda what is chemistry mfano. Kabla ya jaja hii definition ya chemistry, chemistry ilikuwa ni nini? Yani ni nini? Maana hii ni fikra pia, utaambiwa mwanasayansi fulani aliileta. Ni fikra yake kwamba mfano nini wasema nini, sijui hizi nini, sijui hizi branch of science which deal with composition and decomposition of matter. Sasa kabla hii definition yeye hajaileta, chemistry ilikuwa nini yani? Maana ni mtazamo wake. Haya, mimi naweza pia nikawa na mtazamo wangu juu ya chemistry au nikawa na so hivyo, lakini tusema akili kubwa peke yake zinaweza zikaelewa hili jambo. Akili kubwa peke yake zinaweza. Hasa kuna iko haja gani la so tuendelee. Tusema nitakuja kutoa darasa kubwa ambalo linaelezea Linaelezea sasa kwamba kuna watu pia ni muhimu wao kusoma. Je, ni akili za namna gani kwamba lazima zisome hizi akili? Zipo akili ambazo zisiposoma zimepotea. Sasa hawa kwa fikra za hawa ambao tayari hawa wana kipawa, zingewasaidia hawa kuzisoma na wakaenda. Na nitakuja kueleza, inawezekana wewe ukawa ndani yake. Huo ndio mwanga wako wa asili, kile ambacho umekijua bila kufundishwa na bado upo ndani yako, unangoja tu kuruhusiwa kung'aa na utang'aa tena, wallahi billah. Ukweli ni huu, umeumbwa kwa kusudi na kipaji ulichonacho si ajali, ni silaha ya kiroho. Yaani watu wamekuwa iko hivi, watu wanataka na wanajua ukifanikiwa kwa kile ambacho mwenye hata ukijui ni kama ajali yani. Shule ilifundisha kupitia mtihani au mitihani, lakini roho ya ndani yetu, rohani, anatufundisha kupitia maisha. Yaani reality, wewe unaingia kwenye ile shida ndio unajua kama kipaji chako na kipawa chako vilinyamazishwa, ni wakati wako kuviamsha tena. Sauti ya ndani yako inaita, inakuita urudi kwenye njia yako halisi. Usiogope kuwa tofauti na wengine. Ulimwengu hautaki watu wote wawe sawa, na it is very impossible, haiwezekani wote tukawa sawa. Usiogope kuwa wa tofauti. Ulimwengu hautaki watu wote wawe sawa. Narudia tena, kupitia kuhoji, kuuliza maswali, kupitia tarehe zetu za kuzaliwa na majina yetu ya mama zetu, tunaweza kufahamu njia ipi inafaa tuipitie. Maana tangu tulipokuwa wadogo hatujaonyeshwa njia sahihi. Ni watu wazima tayari tumekuwa, hatuwezi kulaumu mfumo tuliopitia kupitia tu majina yetu na tarehe yetu, sababu tunaweza kurekebisha kila kitu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asanteni.